Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Sielewi kabla tufike katika uchaguzi ujao wa 2027 ni kipi ambacho kitakuwa kimefanyika hata kwa kampeni. Sasa Rais William Ruto, amri jeshi mkuu humu nchini, ashangaa na haamini kinachoendelea. Sasa kulikuwa na mkutano mkubwa katika chuo kikuu cha Kenyatta, na msemaji wa serikali ambaye anaitwa Isaac Mwaura aliweza kualikwa kama mgeni kuhudhuria mkutano huo. Vile unavyotazama, huyo ambaye umetazama sio mwingine ila tu ni Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali ya Rais William Ruto. Cha kushangaza mno, yeye alialikwa kuhudhuria mkutano huo ama hafla ya tuzo za chama cha wanafunzi almaarufu KUSA, yani Kenyatta University Student Association. Aliposimama kama mgeni kuhudhuria ama kuwahutubia wanafunzi wa chuo hicho kikuu, akazungumza yake, kisha baadaye akamalizia kwa kusema ya kwamba Ruto two term. Kukawaka kila mahali, wakaanza kuimba Ruto must go. Ni kuonyesha usije ukasema ni maneno yangu niko nayo. Tutazame.
Sisi tunasema ni tuta, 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 tuta. Kwa hivyo wewe sisi tunasema ni tuta, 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 tuta.
Umetazama vile hali ilivyokuwa. Kabla nizizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Sielewi ni kipi ambacho kinaendelea. Isaac Mwaura ni msemaji wa serikali. Akamaliza kuzungumza, akaingia kwa siasa kusema two term. Na two term inaamuliwa na wapiga kura, wala sio kwa mtu mmoja, lakini tuseme ni hali ya kampeni. Nataka tuchanganue kwa undani. Kwa nini wanafunzi walimgeukia msemaji huku wakimfukuza kupitia mayowe ya one term na Ruto must go? Point number 1. Fuel price factor. Unajua sasa hivi we are experiencing what we call inflation. Gharama ya juu ya maisha kupitia ongezeko la bei ya mafuta. Petroli sasa hivi inauzwa shilingi 214, dizeli 232, mafuta taa 190. Ndio maana kila kitu kimeongezeka. Badala ya kushughulikia Vile gharama ya juu ya maisha inaweza kushughulikiwa ili iweze kurudi chini kidogo. Angaa unajua wanafunzi wengi hata akipata peremende anaimumunya na strongi, vile wakati tulikuwa chuo kikuu tulikuwa tunafanya hivyo, na unalala. Ukiwa na 50 shillings zinakuserve. But nowadays even if you have 200 shillings you have nothing. Ndio maana sasa wamegundua kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha, ndio maana hawataki kusikia. Wakaanza kusema one term na Ruto must go. Hii ni aibu kubwa, ni kwa sababu ya inflation. Point number 2, it is alleged that help, zile hela ambazo tunapata katika kutoka kwa serikali kutoa ufadhili kwa wanafunzi ziliweza kupunguzwa 2025-2026. Najua kuna yule ambaye alikuwa anapata hela kiasi fulani, lakini baada ya serikali hii kuingia hela hizo zikapunguzwa. Sasa hawafurahii. Ukiwaambia tu term, hawafurahii wanafunzi kwa sababu wanachokipitia wao wenyewe ndio wanaelewa kwa undani. That is why they were protesting against Isaac Mwaura's remarks. Yeye alianzisha kwa kusema ya kwamba two term, wakasema hapana. Ukumbi wote mayowe yakatanda, Ruto must go, vile tumeweza kutazama. Kwa hivyo kabla ya uchaguzi ujao wa 2027 tudumishe amani. Namba 2, wale ambao mko mamlakani, iwe wewe ni mwakilishi wodi, iwe wewe ni mbunge, iwe wewe ni seneta, ile kazi yako husika unastahili kuifanya. Hakikisha ya kwamba umeifanya ili kupendeza wale ambao wanatoa uamuzi nani atakuwa kiongozi wao. Usipofanya maendeleo, usiposhughulikia gharama ya juu ya maisha, usipohakikisha ya kwamba wanafunzi wamepata hela za ufadhili, itakuwa ngumu kuchaguliwa tena. Ndio maana kukawaka mayowe yakatanda kila mahali. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.